Nimeona mwenendo ya Murkomen. And I want to comment about Murkomen. Nimeona mambo yake. Murkomen ameshindwa pahali tumetoka. Tumetoka mbali. Na hata Murkomen ningeomba wewe. Wewe ni waziri wa usalama. Neither ni opposition, neither ni who, they are under the security of this country according to the law. Lakini usifanye siasa hiyo, unataka kuanza kufanya siasa. Unaanza kufanya siasa. And I want to remind you, Murkomen ukiwa appointed, ulikuja kwa Gachagua. Mimi nikiwa hapo ninajua. Ukaomba yeye azungumze na rais, ufanye waziri, ukasema umekaa zaidi kuwa senator. Yeye sio mwenye kuappoint, but I know he talked with the president. Sasa pesa imejaa, umewacha ile harufu ya siasa bado uko naye. Ningekuomba wachana na kiti ya waziri, ingia siasa. Hiyo ulevi ya power unaye. Unasema ati Gachagua una haki na unahakikisha watu hatapiga kura. Sasa kama hatapiga kura, you know that's a big difference, eh? Kusema hawezi kuwa rais kwa sababu ile bado kesi yake iko, that is something makes sense. Lakini kusema una hakika hatapiga kura na utaweka yeye ndani juu ya hiyo hatapiga kura, that means una mpango ya kuua yeye. That is the arrangement you can tell us. Interpretation mzuri ni kusema una mpango ya kuua na umehangaisha nchi yetu ya Kenya mbaya sana. Na naona ukienda mni tukifika pale, kama hutakuwa umebadilishwa, hii nchi itakuwa na vita. Why? Once unasema hiyo, unaenda unatawaliwa na wamama, sijui naona mwingine mpaka amegusa yeye kifua. Ukiguswa na wamama unaharibika, hujui njia ya kusema kitu yote. Ulikuja kwetu Bahati, huyo mama iko huko na hakufanyia campaign, nilipea Ruto 44,000. Huyo mama alifanyia Ruto Raila 2000. Sasa unakuja naye kwangu ati mnakuja empowerment na umepangwa kuja kunipiga. Administration umepiga, hasa Kikuyu umewapiga wote kwa administration na kwa polisi na kuweka ile watu unataka. Tutaongea, mambo haijafika, tutaongea na tutasema ile positions watu wote walikuwa na equally. Wewe umeongoza kupiga Wakikuyu, wewe unawapiga kwa polisi unamaliza, kwa administration unamaliza, na ukiona msichana lugha yako inapinduka, sijui shida gani hii. Kwani ujana yako ulikuwa wapi? Haukuweza kufanya hiyo mambo, sasa inakusumbua. Hii mambo ya kuleta siasa ya ukabila, wewe kuwa minister wa Kenyans, neither ni opposition, neither ni wale watu wako pande gani, kuwa minister, prove yourself, watu waanze kujua ile kazi unafanya. Hapana, haiwezekani hiyo. Hapana, hiyo siasa ya ukabila unalete, utafanya hii nchi imwagike moto, watu wote watakimbilia kwako, wamama wapanga laini wakitafuta wewe, kwa sababu akikugusa kwa kifua wewe unaweka kila kitu vile anataka. No, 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 don't do that. Rais, hii kitu nataka administrator. Hii kitu mnataka mtu amekomaa. Hii kitu nataka mtu amemaliza tamaa ya wanawake. Mtu amezeeka, hataki mambo mingi, yeye anataka amani ya nchi hii. Lakini mpaka watu wanatafuta wako na pesa mingi sana na wanatafuta warembo, watakuharibia.